Lolani Kalu, na ni kwamba saa zilitengezwa na kuanza kutumiwa na watu tangu karne nyingi zilizopita. Siku hizi saa zimewekwa katika simu za mkononi na hivyo watu wengi wameacha kuvaa saa mkononi. Hata hivyo, saa za ukutani bado zina umaarufu mkubwa na mafundi wa saa wangalipo. Lolani Kalu alifika katika duka moja la saa mjini Mombasa na kuandaa taarifa ifuatayo.
Tangu zamani za kale, saa ni muhimu sana maishani na zilikuwepo tangu wakati watu walipohisi kuna umuhimu wa kupanga saa za shughuli zao mbalimbali, zikiwemo shughuli za mapishi. Zilianza saa za majira, zikaja saa za kujifyatua zenyewe hadi zile za kielektroniki zinazotumia betri. Nilimtafuta mzee mmoja fundi wa saa mjini Mombasa, nikafahamishwa kwamba yeye huenda kwa wakati.
Hii ilianzishwa na babangu, sahii hayuko marehemu, lakini alianzisha wakati hiyo miaka tangu wakati ya Jomo Kenyatta.
Maduka ya saa si mengi tena mjini Mombasa, lakini duka lao la ukoo lingaliko na hatukuwa na budi kufika katika duka hili. Fundi huyu wa saa atujuze mengi kuhusu saa.
Tukiagiza ya Swiss, ilikuwa jamaa ilikuwa factory yao, kampuni yao Dubai, walikuwa natuletea mashini, daili, mikono, kila kitu. Alafu sisi wenyewe ilikuwa family ilikuwa juu pale tu assemble. Tuna assemble, tunaweka mpya, tunauza.
Watu wengi siku hizi wakitaka kujua ni saa ngapi hutizama simu zao, lakini duka hili bado lina wateja, ijapokuwa si wengi sana. Sasa ni takriban miaka 60 tangu kufunguliwa kwa duka hili ambalo ni la ukoo uliotokea India. Mbali na hayo ya kihistoria aliyonijuza mzee Faruk, alinieleza mengi kuhusu maisha kwa ujumla. Mjukuu Twalha ndiye fundi mkuu hapa, fundi wa saa. Fundi wa saa zilizo na vidude vidogo vidogo sana vinavyoharibu macho.
Vitu ndogo ndogo viko delicate. Sasa ndio mimi nimesema kazi ya ufundi haitaki nguvu, ni mkono nyepesi. Ukitumia nguvu hutafaulu, utavunja maspea, manake time ya kufunga hazirudi zile spare.
Mbali na hayo ya ufundi, pia aligusia pandashuka walizokumbana nazo tangu akiwa mdogo. Katika karne ya 20 mitambo ya umeme iliunganishwa na Wachina na Wajapani, na sasa mambo ya saa yamebadilika si haba. Mabadiliko kuhusu saa ndiyo changamoto kubwa, lakini mzee Faruk asema duka hili halitafungwa kamwe, kwani ni la kihistoria. Kwa mjibu wa Twalha, kazi za kurekebisha mitambo ya saa zingaliko katika duka hili ambalo kila ajaye hukaribishwa kwa kikombe kidogo cha kahawa tungu. Hakuna tena wateja wengi kama zamani, lakini hata rais wa kwanza wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta aliwahi kutengeneza saa yake hapa ilipokuwa na hitilafu.
1972 first electronic watch ililetwa na Mzee Jomo Kenyatta. Alileta hiyo saa PC Mayu, akasema hii saa ya mzee.
Twalha aliongezea kusema kwamba ufundi wa duka hili umetambuliwa kimataifa kupitia mashindano yaliyofanywa hapa Kenya. Yeye pia ni mvuvi, lakini pia ameanzisha timu ya mpira ya Omax kwa kumbukumbu ya kampuni ambayo duka hili limekuwa na wakala tangu hapo zamani. Naam, nimekuja kwa kadha kahawa ya bure, nikapata kadha wa kadha historia ya duka la saa katika mji wa Mombasa. Lolani Kalu, TV47 katika kaunti ya Mombasa.